Oa Mike. Mike.
Wa.
Yaani wewe mwanangu wewe. Anasema watoto wa kishua.
Ah.
Watoto wa kishua mna tabu nyewe mwanangu kama kaa.
Kama kawa.
Hivi umeacha TV ndani kule na PS unakuja kukaa na migomba huko rafiki yangu.
Unajua faida ya majani?
Ah, majani faida yake ni?
Majani faida yake yanakupa hewa nzuri ambayo kiafya wanaita
Eh. Wanaita nini? Acha uongo wewe Mike. Majani wanakula ng'ombe ana afya gani kwako wewe sasa?
Kumbe umenishtukia.
Sema mimea. Kwani mimea si ndo majani?
Ningekujaza.
Eti mimea si ndo majani?
Mm. Ah, majani ni uoto wa asili, mimea inapandwa.
Ah. Kwa ndo umekuja kukaa nayo huku majani upate hewa.
Au eh,
Wewe nani kakwambia hivyo Mike wewe?
unaweza kuta Paula anatoka kwa baadhi anakuja kwangu. Tunakaa na majani sana.
Ah, wewe toka hapa wewe. Yaani wewe ache kukupendea ndani mule full AC TV kali nini nchi sijui ya 67 ile rafiki yangu na PS5 aje kukupendea huku kwenye mijani huku.
Ah, alafu kitu usichojua sasa. PS5 TV ya anasa.
Mike.
Hizo anasa AC ile pale inajaza maji kwenye mapafu. Ndio maana hata sasa hivi sitaki kukaa ndani, bora nivute hewa ya asili.
Ah, watoto wa kishua bwana. Ah.
Mimi daktari wangu kaniambia serious.
Nani kakwambia daktari wako yupi?
Si tuna daktari wa familia. Daktari Nanga, wewe kuna mzee mmoja anakujaga hivi mnene mnene.
Ah, watoto wa kishua. Ah, watoto wa kishua. Mimi sina daktari mwanangu zaidi ya kwenda kutafuta hospitali.
Sasa wewe kwenu pale nyumba inakaribia kukudondokeeni ile siku mmelala mnakufa ndani unataka na daktari.
Eh. Basi acha achana nao nyumba yetu mwanangu, achana nao. Mama shaanza kuleta.
Aya ndo na wewe hapo ananiambia una daktari sijui ni nini, afu vitu vingine hata sio vya kujifananisha na watu.
Achana nayo. Au vipi?
Wewe hapa tupige tu stori nyingine.
Wewe umeamua kutukana nyumba yetu na karibia kudondoka au vipi?
Sasa wewe hamna, mimi sijatukana. Ila naongea kitu ambacho kipo. Kwa sababu lile bati lile umeona ikipita upepo mkali inafanya nyeke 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 kenchi inanyanyuka. Afu yenyewe tu pale pale ishapiga ufa kuanzia chini kwenda juu. Sasa pale mwanangu si ukilala usiku vibaya inadondoka. Ni kama upepo mkali unakuja serious. Amtoboi. Ndio ile wale maafa nyumba imedondoka upande huu sijui. Unakuta ndio nyumba yenu sasa hivi kwenye taarifa ya habari.
Au vipi? Lakini kwenye taarifa habari ikitolewa, si ndo tunakuja kusaidiwa na ustawi wa nyumba?
Si marehemu. Yaani wakati huo ushakufa unasaidiwa na nani? Ka zaidi ya site.
Nani anakufa? Nani anakufa? Wewe mimi natoka kama sterlingi wewe.
Si wewe?
Wewe mimi noma mimi. Mimi natoka kama sterlingi mwanangu Mike.
Oh, kisa
Sema nini? Leo ni
wewe kisa umeangalia movie juzi ile ulivyokuja pale nyumbani umeangalia ile movie yule jamaa yule kwenye ile movie ya Kimbunga ile.
eh.
Jamaa anapotoka toka kwenye nyumba anaokoa watu unajiona wewe.
No, noma yule jamaa yule. Sema leo niazime basi PS5 mwanangu nikacheze cheze mtaa.
Acha shobo, acha shobo. Ile hela imetumika. Hela imetumika pale.
Haina noma bwana.
Tuendelee na mambo mengine.
Sema uje sasa uje nimekutafuta kwa sababu gani? Wewe si mwanangu. Eh, yani nikiwa na furaha mimi huwaga nakuja kukwambia.
Wewe mwanangu.
Na furaha moja kubwa sana.
Wewe si una kifua.
Eh, mimi sina kifua.
Kifua hauna.
Eh, sina kifua, ndio maana naona sikohoi. Eh, sasa mwanangu bwana. Hapa nimepata totos. Totos mbichi. Ah, wewe Mike wewe si unajua mimi kwenye masuala ya totos. Totos mbichi. Unajua mbichi? Yaani hata ukimuona hivi wewe mwenyewe utapagawa ninavyokuambia. Toto zuri, toto jeupe, lina manywele kama Mwarabu fulani hivi, sijui shombe shombe la kutokea wapi lile, sijui Babati, sijui Tarangire huko ndani wilaya ya Rombo huko sijui. Ah! Basi hapo kwenyewe mwanangu, muona hizi siku mbili ambazo sijatokea hapa mtaani kwako.
Mm.
Ndio nilikuwa nimejifungia naye sasa mtaani pale. Pale bi mkubwa akaondoka, faza akaondoka. Wamesema watu tunarudi ndani ya wiki. Kwani hapa kwenyewe nimemwacha. Sasa ndo nikaa nataka PS nikajidai dai kidogo na mamtu nini, nikiwa nacheza hivi yuko nyuma huku ananikombatia na kwa kama wazungu kama yeye watoto wa kishua mkiwa mnacheza na mademu zenu wako nyuma hivi. Eh, mwanangu.
Lakini si unajua madhara yake.
Eh?
Ukiwa sio maisha yako, si unajua madhara yake.
Akiwa maisha yako nini nani maisha?
Yaani kama maisha yako hayawezi kukudhuru, ila kama sio maisha yako yanakudhuru.
Au vipi?
Sababu ukipenda penda starehe napo afu hela huna.
Hasa yule mtoto mwanangu kwanza unamjua?
Ndo hapo unanielekeza. Sasa mimi nitamjuaje wakati umeniambia mtoto na wakati watoto wapo wengi mtaani. Humu ndani kwetu tu pekee kuna watoto hao wale wadogo zangu wa mwisho.
Watoto gani? Hebu niambie ni sawa.
Ile pisi inayotokea pale aliko nani, alikopanga Jei pale.
Eh.
Alikopanga Jei yule nani yule demo yule anaitwa nani Zama.
Mwacha masiala. Kwa zama pisi.
Yule ya?
Zama pisi.
Ah! Afu kumbe mwanangu wewe, yaani sema watoto akishua nyinyi sijui mnataka wanawake wa aina gani rafiki yangu. Wewe unataka mwanamke wa aina gani? Aweje? Zama yule pale nimekamata, nipo naye na nimejifungia naye hii siku ya tatu. Siku ya tatu toka bi mkubwa alivyoondoka na faza alivyoondoka. Nimejifungia naye pale magetoni mwanangu na kulala tu. Na kulala tu, la mustarehe, mtoto mbichi. Ndio hivyo mwanangu.
Una miaka mingapi?
Eh?
Una miaka mingapi?
Mimi. Asa Mike hujui miaka yetu mwanangu.
Ah, sawa. Ah, sawa miaka yetu. Wewe na Zama unaendana naye yule unalingana naye.
Kwa nini silingane naye?
Sisi tumakuzi yetu yote tunakuwa hapa mtaani tunacheza cheza huko tunakimbizana kombolela mpira tunacheza pale. Zama ni mtu mzima. Wewe ukasema eti nimepata pisi. Mtoto mbichi nikicheza pisi hivi anakaa mgongoni. Wewe mwanangu mwa anapenda kubemendwa.
Afu acha dharau wewe Mike chizi ni na Madrid yako hawa kama mama nani. Wewe Zama na ukubwa gani yule? Mimi na miaka sijui 20 na ngapi, sijui 27. Yule ana miaka mingapi unajua? Afu mapenzi hayanaga ukubwa mzee.
Yule pale ana 39 anakimbilia alba.
Wewe chizi ni wewe.
39 anakimbilia alba.
Ah.
Afu wewe tujifanye eti ya mapenzi yana nini. Tena yule pale anaweza kata 50. Hiyo nimekadiria 40. Hiyo ya kukadiria. Ila ukimwangalia tu yenyewe yenyewe kwa sababu yule pale yule kipindi fulani yule brother wangu anaoa yule brother wetu wa kwanza yule. Kipindi kile Zama anakuja kwenye sherehe yupo kwenye kamati ya wamama. Sasa kama mwaka miaka miwili ile mitatu sio iliyopita nyuma ile kwenye harusi ya brother. Zama alikuwa mama, wewe inakuwaje sasa hivi tuseme mimi hapa nimebeba bisi.
Huyu atakuwa pacha yake, huyu atakuwa pacha yake.
Mimi mgeni naye.
Yaani Zama atakuwa pacha yake kwa sababu mimi Zama namjua.
Mimi mgeni naye.
Zama mbichi sana. Yaani umesikia? Hata kama ana miaka 40 ila bado ni mbichi sana. Huwezi ukanifananisha mimi eti na mizee yako unayosema. Huo wivu sasa mimi ninavyokuambia. Huo wivu nimekuja kukuelekeza mwanangu, nimekamata pisi kali nini Zama yule pale. Unaniambia mimi natoka na mtu mzima.
Hamna mwanangu, wewe utakuwa hujalogwa.
Acha majungu bwana. We mwanangu, ila acha majungu bwana. Na hapa kwenyewe hapa kashanishauri vitu kibao, kanishauri. Kaniambia hapa nitafute hela nikapange ili nikae naye pembeni. Hapo wenyewe naavizia tu. Bi mkubwa sisi unajua anageuka muda si mrefu. Ana siku ngapi tu sasa hivi kadhaa tu. Kwa hiyo nipo naye pale. Ila anataka nipambane hapa nitafute chumba nipange nikakae naye yule. Yule mbona mke wangu naoa?
Sasa umesikia Joka?
Eh.
Hapo una dalili zote za kulogwa.
Mimi
Yaani umelogwa. Hapo umelogwa dhahiri shairi. Yaani unavyoongea unachukulia kitu cha kawaida. Eti hapa kenyewe kaniambia nipange tuishi naye nyumbani warudi sasa hivi mimi naelekeza pale waniwekee kipande nikapange. Oya ndugu yangu. Utakuja kulia siku sio zako kwa sababu yule hujui kapita wapi. Hujui ana nini yule. Wewe ulienda kupima naye, ulienda kupima.
kupima nini sasa?
Kupima afya.
Afya na afya, ana afya mbovu yule, unaona mtoto anawaka mweupe ana afya mbovu.
Asa weupe hao.
Afya mbovu na wewe Mike.
Au weupe hao mwanangu. Au weupe ndo waogope.
Eh. Ah. Huo wivu bwana.
Yaani wanajipendezeshaga nje, wanakuwa wameshaungua.
Huo wivu.
Na wewe hivyo ulivyo hivyo. Hemu fikiria wewe hivyo ulivyo afu uje uungue.
Niungue na nini sasa?
Upate miwaya.
Waya upi?
Upate ngoma.
Ngoma ipi?
Ukimwi.
Ukimwi ndo nini? Afu wewe chizi nini mwanangu? Wewe mtoto akishua una wivu kweli rafiki yangu.
Yaani hapo mimi kiufupi tu jambo moja tu nikuelekeze.
Eh. Eh.
Unaona unavyoondoka hapa?
Eh.
Kama unaendelea kufanya mambo yako, ufanye mambo yako milele. Yaani mimi usiniambie tu wewe mwanangu nimekwama hapa na shida na 5,000 au nakuja hapo mtaani mwanangu, oya mimi nakukataa dhahiri yani hivi mbele za watu.
Mtafanya au umenikataa?
Unaona unatembeaje na wazee, unakuja mpaka unaniharibia hewa hapa.
Haina noma. Fresh.
Hebu ngoja tu nikalale. Toka.
Wewe Mike Lombayo hiyo.
Hilo sinkileti, toka hapo.
Haina noma, mimi natoka.
Nenda kwenu.
Sema wivu kama huo kwa kijana kama wewe wakishua.
Babu sikia, nenda kwenu.
Haitakiwi. Ila mimi yule ndio nishampenda na naoa.
Oya nenda kwenu. Nenda kwenu. Wewe sikunisikiliza utaki, nenda kwenu.